Mshauri wa kiongozi mwadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu Ayatollah Sayyid Ali Khamenei amepongeza mafanikio ya hivi karibuni ya harakati za kupigania ukombozi wa Palestina na kuongeza kuwa Iran itaendelea kuunga mkono watu wa Palestina katika mapambano yao. Dr. Ali Akbar Velayati amesema hayo Jumapili katika mazungumzo ya simu na Ismail Hania, kiongozi wa ofisi ya kisiasa ya harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas, mwenye makao yake katika ukanda wa Gaza. Velayati amemfahamisha Hania kuwa, na hapa namnukuu, "Tunafuatilia ushindi na mafanikio yako makubwa na kile unachofanya ni fahari kwa harakati ya kukabiliana na Israel." Aidha, Velayati amemfahamisha Hania kuwa wewe ni kigezo cha kuigwa katika ulimwengu wa Waislamu. Kwa upande wake, Hania ameipongeza Iran kwa kuwa kituo cha kistratejia cha kuwaunga mkono wa Palestina na harakati zao za mukawama na ukombozi. Hania ameendelea kusema kuwa Wapalestina na harakati zao za mapambano ziko katika hali nzuri na wataendelea kuuhami msikiti wa Al-Aqsa unaokabiliwa na hujuma za utawala haramu wa Israel. Mazungumzo hayo yamekuja huku utawala haramu wa Israel ukiwa umeshadidisha hujuma na ugaidi wake dhidi ya Wapalestina na maeneo matakatifu katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu, hasa msikiti wa Al-Aqsa katika mji wa Quds au Jerusalem. Wanajeshi wa utawala wa Kizayuni mapema Ijumaa alfajiri walitekeleza hujuma dhidi ya msikiti wa Al-Aqsa ambapo waliwashambulia waumini waliokuwa wakitekeleza ibada katika msikiti huo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Katika hujuma hiyo zaidi ya waumini 600 walijeruhiwa na wengine 400 walikamatwa na askari hao vamizi wa Israel. Uchokozi huo umelaaniwa vikali kimataifa na pia katika nchi za Kiislamu na Kiarabu. Kamanda mkuu wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran IRGC amesema kuwa umoja na mshikamano uliopo kati ya jeshi la taifa na jeshi la IRGC umewakatisha tamaa na kuwakasirisha maadui wa nchi hii ya Kiislamu. Meja Jenerali Hussein Salami ametuma ujumbe kwa mnasaba wa kuwadia tarehe 29 Farvardin ambayo huadhimishwa kama siku ya jeshi la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na kubainisha utendaji adhimu wa kikosi cha anga cha jeshi la Iran. Amesema hakuna shaka kuwa hamasa na kujitolea pakubwa jeshi la taifa katika kulinda uhuru, umoja na ardhi na maslahi ya taifa hili katika kipindi cha miaka 44 iliyopita kumetia hofu kambi ya adui, hususan utawala wa kigaidi na kimafia wa Marekani na waitifaki wake khabithi katika eneo la Asia Magharibi na nje ya eneo hilo. Meja Jenerali Salami ametahadharisha kuhusu fikra na ndoto zenye lengo la kuishambulia na kuihujumu Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Leo Jumatatu tarehe 29 mwezi Farvardin kwa kalenda ya Hijiria Shamsia ya Iran, sawa na Aprili 18 mwaka 2022, imepewa jina la siku ya taifa ya jeshi. Tarehe 29 Farvardin ilipewa jina hilo kwa ubunifu wa Imam Khomeini, Mwenyezi Mungu amrehemu, mwasisi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, na katika hali ambayo jeshi la Jamhuri ya Kiislamu lilikuwa likikabiliwa na hujuma mbalimbali za ndani na nje. Tukiwa bado hapa Iran, balozi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran nchini Sweden amesema, na hapa namnukuu, kuchoma moto Kurani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mfano wa wazi wa sera za chuki na hujuma za kibaguzi dhidi ya Uislamu. Balozi wa Iran nchini Sweden Ahmed Masumifar amesema hayo huku akikemea vikali kitendo cha kiongozi wa mrengo wa kulia na mwenye chuki dhidi ya Uislamu wa Denmark Rasmus Paludan cha kuchoma moto nakala ya kitabu kitakatifu cha Mwenyezi Mungu, Qurani tukufu. Kiongozi huyo wa chama chenye misimamo mikali ya mrengo wa kulia cha Stram Kurs, yaani msimamo mkali, na waungaji mkono wake walipanga maandamano ya kuchoma moto nakala ya Qurani tukufu katika mji wa pwani ya mashariki mwa Sweden wa Linkoping, suala ambalo lilisababisha ghasia na machafuko makubwa baina ya Waislamu na polisi kabla ya kutekelezwa kitendo hicho kiovu. Video zilizosambazwa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha makumi ya waandamanaji waliojifunika nyuso zao wakitoa nara za Allahu Akbar dhidi ya kiongozi wa chama hicho kinachopiga vita Uislamu nchini Denmark na ambacho pia kinaendesha harakati zake nchini Sweden. Maafisa watatu wa polisi walijeruhiwa katika machafuko hayo. Kufuatia tukio hilo, balozi wa Iran nchini Sweden Ahmad Masumifar ametuma ujumbe kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter akisema, na hapa namnukuu: Ulaya imerithi tukio ovu la mauaji ya halaiki na ufashisti. Inastajabisha kuona kwamba haijapata somo na kujifunza kutokana na uzoefu huu wa uchungu wa kihistoria na bado inaunga mkono nyenzo na itikadi na ideolojia hiyo ya chuki. Katika miezi ya hivi karibuni, Sweden imeshuhudia matukio kadhaa ya hujuma na mashambulio dhidi ya Waislamu, maeneo yao matakatifu na kuvunjiwa heshima pia kitabu kitukufu cha Qurani. Oktoba mwaka 2020, vijana kadhaa wa Sweden wenye misimamo ya kufurutu mpaka walifanya kitendo cha kishenzi cha kuivunjia heshima Qurani tukufu kwa kuchukua msahafu na kuchoma moto mbele ya jengo la bunge la nchi hiyo. Aidha, Agosti mwaka huo huo, msahafu mwingine ulichoma moto katika maandamano haramu yasiyo na kibali yaliyofanywa na makundi ya mrengo wa kulia yenye misimamo ya kufurutu ada katika mji wa Malmo nchini Sweden. Endelea kusikiliza taarifa ya habari za dunia ikiwa jieni moja kwa moja kutoka hapa Tehran, idhaa ya Kiswahili, sauti ya jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Wizara ya mambo ya nje ya Russia imetahadharisha juu ya uwezekano wa kujiri mapigano ya muda mrefu baina ya nchi hiyo na shirika la kijeshi la nchi za magharibi NATO katika eneo la ncha ya kaskazini tokea Disemba mwaka jana. Russia ilipotahadharisha kuhusu hatua za kujitanua za NATO iliwasilisha mapendekezo kadhaa kwa Marekani na shirika hilo ikitaka kudhaminiwa usalama wake. Hata hivyo, pande mbili hizo zilikataa mapendekezo hayo. Nchi zisizo na wanachama wa NATO kama vile Finland na Sweden nazo zinafikiria kujiunga na muungano huo tangu Russia ianzishe operesheni yake ya kijeshi huko Ukraine baada ya upuuzaji wa nchi za magharibi na troika ya Ulaya kwa wasiwasi wa Moscow kuhusu usalama wake. Televisheni ya Almayadin jana Jumapili ilitangaza kuwa wizara ya mambo ya nje ya Russia imeeleza kuwa hatua ya Sweden na Finland ya kuomba kujiunga na NATO haitasaidia kuleta amani na hali ya kuaminiana katika eneo la ncha ya kaskazini. Wizara ya mambo ya nje ya Russia imeongeza kuwa kusimamishwa shughuli za baraza za ncha ya kaskazini ni hatari kwa usalama wa eneo hilo na kwamba nchi za magharibi haziwezi kudhamini ustawi endelevu katika eneo hilo bila ya uwepo wa Russia. Na tumalizie huko Marekani. Matokeo ya uchunguzi wa maoni yanaonyesha kuwa zaidi ya nusu ya wanafunzi Waislamu katika skuli za jimbo la California nchini Marekani wanakabiliwa na vitendo vya ubaguzi wanavyofanyiwa na wanafunzi wakubwa kwa wadogo, wakiwemo walimu. Shirika la habari la Fars limeripoti kuwa zaidi ya nusu ya wanafunzi Waislamu katika shule za California ambao ni sawa na asilimia 55.73 wamesema katika uchunguzi wa maoni uliofanywa na Baraza la Uhusiano wa Marekani na Waislamu CAIR kwamba wamekuwa wakijisikia kutokuwa salama, kutokubalika au kukosa furaha wanapokuwa mashuleni kutokana na utambulisho wao wa Kiislamu. Kiwango hicho ni cha juu kuwahi kuripotiwa tangu Baraza la Ushirikiano na Uislamu la Marekani CAIR lianza kufanya uchunguzi wa maoni kama huu mwaka 2013. Wakati huo huo, mahojiano waliofanyiwa wanafunzi Waislamu katika shule hizo za jimbo la California yanaonyesha uwepo wa kiwango cha juu sana cha vitendo vya uonevu, kunyanyaswa na kubaguliwa na wanafunzi wenzao wa rika lao wakubwa kuliko wao na hata walimu wao. Ripoti hiyo ya CAIR imesema mwaka jana 2021 takribani nusu ya wanafunzi Waislamu kwa California ambao ni asilimia 47 walieleza kuwa wanakabiliwa na hujuma za unyanyasaji na kudhalilishwa kutokana na uwezo kuwa kwao Waislamu. Kiwango hicho cha unyanyasaji kimetajwa kuwa mara mbili ikilinganishwa na kile cha wastani wa asilimia 20 kilichoripotiwa hapo kabla. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za dunia kutoka hapa Tehran. Barabara kabisa, wapenzi wasikilizaji, hapa ni Tehran, idhaa ya Kiswahili, sauti ya jamhuri ya Kiislamu Iran. Na sasa ni wakati wa kutegea sikio. Uchambuzi wa kisiasa utahusu Uingereza yakosolewa kwa mpango wake ulio dhidi ya binadamu wa kuwahamishia Rwanda wakimbizi.
Kufuatia kuongezeka idadi ya wakimbizi wanaoingia Uingereza kutoka nchi mbalimbali duniani, wakuu wa London sasa wamechukua hatua kali kuzuia wimbi hilo, ambapo kuanzia sasa wanaoingia nchini humo kama wakimbizi watahamishiwa Rwanda, huku faili zao zikichunguzwa. Uamuzi huo wa Uingereza umekabiliwa na upinzani mkali kutoka kwa watetezi wa haki za binadamu duniani kote. Taasisi zaidi ya 160 za kutoa misaada na kutetea haki za binadamu zimemwandikia barua waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson na kulaani mpango huo wa kuwahamishia wakimbizi nchini Rwanda na kutaja kuwa ni wa kidhalimu na wa kuaibisha. Wanaharakati wa haki za binadamu wamekosoa hali ya haki za binadamu nchini Rwanda na kuongeza kuwa mpango huo wa serikali ya Uingereza hauna huruma na si wa kimaadili. Umoja wa Mataifa pia umetoa taarifa na kusema kuwa kuwapeleka wakimbizi Rwanda ni jambo ambalo linaonyesha serikali ya Uingereza imekwepa majukumu yake na pia imeshindwa kuokoa maisha na kukabiliana na wanaofanya magendo ya binadamu. Waziri Mkuu wa Uingereza kabla ya hapo alitangaza kuwa mlango bahari wa Uingereza ni moja ya njia kuu za bahari zinazotumiwa na wakimbizi kuingia Uingereza. Ili kukabiliana na hali hiyo, alisema jeshi la majini la Uingereza litaimarisha doria katika mlango huo wa bahari na kuongeza kwamba hana shaka kuwa mahakama zitawafuatilia kisheria wahamiaji na kuwahamishia katika nchi za Afrika Mashariki. Kuhusiana na hilo, Priti Patel, waziri wa mambo ya nje wa Uingereza, hivi karibuni alifika Kigali, mji mkuu wa Rwanda, kwa lengo la kutia saini mapatano ya miaka 5 yenye thamani ya milioni 120 na nchi hiyo. Hayo yanajiri wakati ambao wakimbizi wameibuka katika maeneo mbalimbali ya dunia kutokana na hujuma za majeshi ya kigeni ambayo baadhi yanaongozwa na Marekani, Uingereza na Ufaransa. Mfano wa nchi zilizokumbwa na matatizo ya kiuchumi na kisiasa kutokana na vita vilivyoanzishwa na nchi hizo za magharibi ni pamoja na Syria, Mali, Afghanistan, Libya, Iraq na nchi zingine nyingi. Gillian Triggs, naibu kamishna wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR, anasema hivi kuhusu wakimbizi waliolazimika kutoroka nchi zao kufuatia vita: watu ambao wameikimbia nchi kutokana na vita, mapigano, ukatili na mateso wanahitaji huruma na haipasi kutumia vishawishi vya kifedha kuwahamishia kutoka nchi moja hadi nyingine. Katika miezi ya hivi karibuni, kufuatia kuongezeka matatizo ya kiuchumi na kijamii katika nchi za Ulaya kama vile Uingereza na Ufaransa, kama vyama vyenye misimamo mikali ya kibaguzi vinasema matatizo yaliyopo yanatokana na wahamiaji na wakimbizi hao. Katika upande wa pili, nchi nyingi za Afrika zinakabiliwa na matatizo mengi ya kifedha na ni tegemezi kwa nchi za Magharibi, hivyo zinalazimika kutii maamrisho ya madola ya Magharibi. Kwingineko, idadi kubwa ya wakimbizi kutoka Afrika wametoweka katika miaka ya karibuni na hawajulikani waliko. Patrick Yosef, mkurugenzi wa kitengo cha Afrika katika kamati ya kimataifa ya Msalaba Mwekundu, anasema kutoweka idadi kubwa ya Waafrika ambao wanakadiriwa kuwa ni takribani 48,000 ni kengele ya hatari kuhusu kutoweka wakimbizi hasa kutoka Afrika ambao hatima yao haijulikani. Nukta ya mwisho ni kuwa nchi za Ulaya zinawadhalilisha na kuwabagua wakimbizi wasiokuwa wazungu katika hali ambayo zinadai kuwa ni watetezi wa haki za binadamu, huku zikilaumu nchi zingine duniani kuwa eti ndizo zinazokiuka haki za binadamu.